Tumepokea wagonjwa ambao wanasadikika kula chakula kisichojulikana na kuwaletea matatizo ya kiafya, ambapo kwa kufikia muda huu ambao naongea wametimia wagonjwa 11, ambao wawili, mmoja alifariki majira ya saa 4 asubuhi, lakini mmoja alifariki saa 7, saa 1 ya usiku, ambaye huyo alilazwa akiwa hakuwa na maelezo mazuri aliyowafanya madaktari kuweza kumshughulikia kama ilivyokuwa. Hatimaye anafikia kufariki. Baadhi ya wazazi ndio wakaeleza ukweli kwamba walikula chakula ambacho kilikuwa kinasadikika kuwa na tatizo la sumu, ambapo ni vyakula vya jamii ya samaki. Lakini hadi sasa hakuna mzee ambaye katoa mashirikiano ya kutoa maelezo yaliyo ya uhakika juu ya sumu hiyo ya samaki hao.
Tunasikia kwamba watu wengi wanasema kwamba ni aina ya kasa, sijui kwenye kiutaalamu iko.
Hatuwezi kutoa maelezo yaliyokaa sawa kwa sababu sisi hatukuwepo katika hilo eneo la tukio, ila tulichokifanya kama DHMT ya Micheweni tumepeleka wataalamu wetu ambao tuna DHO, ma District Health Officers ambao wameenda kuangalia maelezo katika kuchukua maelezo kwa wahanga waliopata hiyo shida, na hadi sasa hawakutupa taarifa iliyokaa vizuri kwa sababu pia na wao walikosa mashirikiano juu ya taarifa iliyo sahihi. Ila hadi sasa tunapata tu taarifa kwamba kuna wengine wako njiani wanaletwa wakiwa na tatizo hilo hilo. Kwa hiyo kwa kufikia sasa tuna wagonjwa wapatao 11 ambao tumewalaza hospitali hapa, ambao wawili walishafariki tangu asubuhi. Mmoja alifariki kabla ya kufika, mmoja amefariki ndani ya majira ya saa 1 usiku. Kama unavyoona kwamba huduma za kihospitali zinaendelea kusevu maisha ya hawa ambao wamefikishwa hapa. La kushukuru ni kwamba baadhi ya wengi wao kati ya wale ambao wamefikishwa hapa hali zao zinaendelea kuwa mzuri. Hilo ndio la kushukuru, na madaktari wanaendelea kuchukua juhudi zao katika kuonesha uwezo wao, na Allah anawasaidia katika hili. Huduma zinapatikana na watu wanakuja juu, na baadhi ya maelezo yametoka kupitia kwa wahanga wenyewe, majina yao wakatutambulisha vizuri. Kwa hiyo tumeshukuru juu ya hilo kwamba tunafanikisha kidogo kidogo, ingawaje ni jambo ambalo ni jambo gumu. Kwa maana hii sasa naomba niambie jamii, inapotokea hali kama hii, watoto wanapopata shida kama hii, ni vyema inapotokea hali kama hii ni vyema jamii kuonesha mashirikiano, kutoa taarifa iliyo ya ukweli. Lengo sio kushtakiana, lengo ni kuweza kumwezesha daktari kuweza kufanya kazi yake kwa mujibu wa maelezo yalivyo na kuweza kumsaidia yule mgonjwa katika hali iliyo sahihi kwa wakati maalum, kwa wakati ulio sahihi, na pia kwa kipindi kilicho sahihi na dawa zilizo sahihi kutokana na yale magonjwa yaliyowafika. Niseme tu kwamba vyakula hivi tunavyoweza kula vinakuletea matatizo, vinaweza vikakaa siku moja vikaanza kuleta taarifa ya mchafuko wa tumbo, ama siku mbili hadi siku tatu, yani masaa 72. Kwa hiyo hii ndio hali inaweza kujitokeza katika mchafuko wa chakula ambacho hakiko salama. Asanteni.